Kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kiongozi mwema kama wewe, kutujalia kiongozi ambaye anapenda watu wake kama wewe, kutujalia kiongozi ambaye amefanya maendeleo makubwa ndani ya muda mdogo kama wewe, na kutujalia kiongozi bora wewe ambaye umeondosha ubaguzi Unguja na Pemba kwenye kila sekta. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata kiongozi bora kama wewe. Japokuwa wasaidizi wako wana uadui na wewe na wamekuwa na maneno ya kashfa dhidi yako, lakini Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wewe. Na haya yanatokana yote na malezi mazuri uliyopata kwa upande wa familia ya marehemu baba yako, familia ya mama yako mzazi, familia ya mkeo na ndugu zako wote wanachama Chama cha Mapinduzi pamoja na Wazanzibari kwa ujumla. CCM oye! Mheshimiwa, mimi nataka nikupe pole. Nikupe pole kutokana na watendaji wako wanaokuendea kinyume na wamekuwa wakikuita majina tofauti tofauti. Mimi sijawahi kuona kiongozi wa ajabu kama Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na nasema hivi, mtakwambieni kwa nini. Rais huyu ambaye yeye ndio mwenye mamlaka ya Zanzibar, wanamtukana, wanamwita fisadi, wanamwita mwizi, wanamwita Zanzibar sio kwao, wanamwita bwa mdogo. Lakini rais huyu kwa malezi mazuri aliyolelewa na kwa dini yake tukufu ya Kiislamu amekuwa hawajibu, amekuwa hawashambulii, amekuwa hatoi maneno ya kashfa dhidi yao. Dr. Hussein oye!
Ila roho zao chafu, binadamu simuwezi,
CCM oye!
amejawa udhaifu.
Pale naona bango limeandikwa hakuna Omo wala Aro. Na kwa sababu sabuni hii ilipokuwa ovyo kiwango cha chini, hii ndio tutasafisha kwenye vyoo na makaro nyumbani, wala sio sabuni ya kusafishia nguo na magari na vitu vinginevyo, kwa sababu kwetu Omo ni kitu kichafu. CCM oye! Sasa jana nimesikia wanamwita Mheshimiwa Rais fisadi na mwizi, na ametuita sisi zote vikaragosi na wasaidizi wako wote, lakini nashangaa kwamba hawaelezi nini kimefanyika. Sasa kama rais huyu fisadi, mafisadi kama hao ndio tunawapenda sisi ambao wanafanya maendeleo makubwa ndani ya nchi yetu. Mimi ninavyofahamu, mtu mwizi, mtu fisadi hafanyi maendeleo, kazi yake ni kuiba. Lakini ikiwa fisadi anatujengea zaidi ya kilomita 1200 Zanzibar, Unguja na Pemba, basi fisadi huyo sisi tunampenda. Ikiwa kama fisadi anajenga hospitali zaidi ya 16 wilaya, mkoa na majimbo, fisadi huyo sisi tunampenda. Ikiwa fisadi huyo anapandisha mishahara, anatoa zaidi ya bilioni 96 ya mikopo bila riba, fisadi huyo sisi tutakaa naye maisha. Ikiwa fisadi huyo wanaomsema wao kwamba anajenga maskuli ya ghorofa na maskuli ya chini kila eneo Unguja na Pemba zaidi ya magorofa 47, fisadi huyo tutaendelea naye maisha. Ikiwa fisadi wanaomsema wao kazi yake kujenga mabandari, kujenga matenki ya maji, kujenga masuala ya umeme, kujenga majumba ya kisasa, kujenga airport, kujenga bandari, kujenga na vitu vingine vyote vilivyokuwa vizuri, fisadi huyo tunampenda. CCM oye! Sasa nakwambieni ufisadi wa Omo yeye mwenyewe binafsi aliofanya huko kwao. Omo ambaye ni Othman Masoud, makamu wa kwanza wa rais, kama anavyomtaja rais kwa jina na kumdhalilisha, na sisi tunamweleza ukweli, na sisi tumekatazwa tusitukane na viongozi wetu, na hatukutukana, lakini tutaelezana ukweli. Othman Masoud, kisa cha watu kumkataa ACT na Wazanzibari kumkataa kutokana na unafiki wake mkubwa aliokuwa nao.
Na leo nakupeni majibu ya majina yao waliokuwa nayo na wao. Jussa na wengine wote wanamwita rais bwana mdogo. Kumbe mtindo huu wamezoea huko kwao ACT kuitana majina ya kipumbavu pumbavu. Sasa mnajua Omo wanaitwa nani kule kwao ACT? Wa ACT wanamuita Omo jina lake Balehe, Balehe. Nikawauliza kwa nini mnamuita Omo kiongozi wenu Kibalehe? Mimi ninavyojua Balehe ni tujinga jinga bado hatujakaa sawa, umri wake bado mdogo. Wakanambia Omo ndio kwanza mwaka wake wa kwanza 2025 mwaka huu ndo anaenda kupiga kura. Sasa wana ACT kwa nini wamejitoa wingi sana Pemba? Kila tukizunguka kwenye kikao kimoja tunachukua ACT 300, 700, 600, 550. Na nataka Zanzibar zaidi ya ACT 83 kwa imani Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Sasa kiongozi ni kiongozi ambaye na kandamizaji ndani ya nchi. Maana yake fupi tu, hajampigia kura mnafiki huyu. Lakini pia ndio haki. Sasa nitakupeni habari zao za ndani. Kama wanavyosema wao, wana watu wachache chini. Maana wote. Naomba munisikilize vizuri. Inasemekana kwa mujibu wa viongozi wao walioniambia, anaweza Yusuf Himidi. Sasa kama Othman Masoud umeanza wewe ndani ya chama chako na ndani ya maeneo yako. Sasa kuanzia leo tukimtaja Balehe CCM oye! Sasa niwaambie, Chama cha Mapinduzi, naomba maobserver na wa Zanzibar na wengine. Chama cha Mapinduzi kimeonyesha imani kubwa kuingia kwenye vyama vingi. Mapinduzi na hata wangekuwa wanasema hivyo wanavyotaka wao, kama CCM wanaiba, tume.
Rais Zanzibar tutakufa sote, ndio labda atakuwa rais atabakia mtu wa mwisho, lakini kama tuko hai hashindi hapo. Kidumu Chama cha Mapinduzi!